Mtazamaji, tukisonga mbele, mawakili na kamati ya kuunda sheria za mahakama kuu watakutana wiki ijayo kujadili suala la iwapo mawakili wanaweza kutoa maoni kuhusu kesi ya kupinga matokeo ya kura za urais huku kesi ikiendelea. Jaji Mkuu Martha Koome na rais wa chama cha wanasheria nchini LSK wanasema ni muhimu kwa taasisi zote mbili kufikia makubaliano kwa ajili ya Wakenya. Huku hayo yakijiri, wakili mmoja ameenda kortini kupinga maagizo hayo mapya mahakama ya juu ya kuwataka mawakili kutozungumzia kesi za kupinga kura za urais inapoendelea kortini. Martin Mwangi anatuarifu zaidi.
Jaji Mkuu Martha Koome amemulikwa baada ya mahakama ya juu kuagiza mawakili kutozungumzia kesi ya kupinga matokeo ya kura za urais katika mahakama ya juu wakati kesi hiyo inapoendelea. Mahakama ya juu sasa itafanya kikao na mawakili tarehe 2 mwezi wa 6 kujaribu kutatua kadhia hiyo.
So we have agreed that because the Bar Bench Committee of the Supreme Court is meeting on the 2nd of June, that matter will be discussed. They will find a way forward.
Jaji Mkuu hata hivyo anasema kuwa kuna sheria ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu zinazowazuia mawakili kutoa maoni kuhusu uzuri au ubaya wa kesi yoyote inapoendelea kotini.
In the Commonwealth, it is an accepted practice and a rule that is even entrenched in the Advocates Act that you cannot comment on a matter that is live in the court. And therefore, we were faced with this problem when we were hearing the BBI case. But not only even the BBI case, I'm informed, even the 2013 presidential election.
Mawakili kwa upande wao wanazitaja sheria hizo mpya kama kinyume cha sheria na ukiukaji wa haki za kidemokrasia, hasa uhuru wa kutoa maoni. Jambo hilo limemlazimu wakili mmoja Omwanza Ombati kwenda kotini kupinga uamuzi huo wa mahakama ya juu. Chama cha mawakili kinasema kuwa hakuna chochote kinachozuia kesi hiyo kuendelea huku suluhu mwafaka ikitafutwa.
Just like any other member of the public has a right to access the court when they feel that there is a situation that warrants the intervention of the court. But whenever cases are in court, there is nothing that bars a discussion with a view to resolving the controversy that is before court.